Wananchi Dar es Salaam Young Africans leo dimbani wapo dhidi ya kikosi cha Dodoma kwenye mchezo wa ligi ya soka ya NBC Premier League ya chana. Na taarifa hiyo nina good news na taarifa nzito sana kuhusiana na magolikipa wawili ndani ya klabu hii ya Young Africans Sports Club. Wananchi wenyewe kabisa, Metacha Mnata vipi kuhusiana na nyota huyu, vipi kuhusiana na Eric JOHORA, what's going on kuhusiana na magolikipa hawa? Unafahamu kwamba golikipa nambari 1 ni mwamba kabisa, huyu ni Djigui Diarra na vitu kama hivyo. Sasa nina taarifa kuhusiana na nyota Metacha. Karibu sana, hakikisha umesubscribe. Metacha Mnata in, JOHORA out. Ni taarifa ambayo ninayo kuhusiana na magolikipa hawa wawili, na tunafahamishwa hapa kwamba mabosi wa Young Africans baada ya kuridhishwa na uwezo wa kipa Metacha Mnata wameamua kumwongezea mkataba wa miaka 2, lakini hatua hiyo imemtolea dirishani kipa Eric JOHORA aliyekuwa na siti ya kudumu benchi la pamoja na jukwani la klabu ya soka Young Africans. Metacha unafahamu kwamba alijiunga na klabu ya soka ya wekundu ya Young Africans Sports Club ikitokea Singida Big Stars kwenye dirisha ambalo lilipita, ili ni dirisha dogo la usajili. Dakika za majeruhi kabisa akiweza kujiunga na Young Africans kwa mkataba miezi 6 mara baada ya golikipa wao nambari 2 ambaye ni MSHERY kuweza kupata majeraha ya muda mrefu. Alitokea pale Singida Big Stars na unafahamu miezi 6 inamalizika msimu huu, na Young Africans wenyewe wameweza kumuongezea mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi hichi cha Young Africans. Na kufuatia hatua hiyo, golikipa ambaye alikuwa ni nambari 3 nafahamu ni Eric JOHORA. Eric JOHORA inatajwa kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu huu mara baada ya kuweza kumalizika kwa mkataba wake, na Metacha Mnata kuweza kuongezewa mkataba. Na magolikipa watakuwa ni watatu hivi sasa, ambapo Djigui Diarra atakuwa pale, lakini MSHERY atakuwa pale, alikadhalika unafahamu Metacha, MSHERY, alikadhalika Diarra. Mambo yako hivyo.